Kongamano la leo na kesho linatuleta pamoja chama cha wanasheria wa Uingereza au kwa lugha yao wanajiita England and Wales Bar Association. Kwa hivyo tumeingia makubaliano ya kushirikiana kati ya Tanganyika Law Society TLS na England and Wales Bar Association ili tuangalie maeneo ambayo sisi wote tukishirikiana tunabadilishana uzoefu na tunabadilishana pia sheria zipi zitafanya kazi vizuri katika mazingira yetu, na la pili kuongeza elimu kwa wanachama wetu, na tatu kupanua mahusiano, kwa sababu dunia sasa inabidi ushirikiane na mwenzio ili jambo nadhani wewe ni tatizo, kumbe mwenzio anajibu. Kwa hiyo kwa leo tutazungumzia session ya kwanza ilizungumzia masuala ya biashara, biashara ya kimataifa na mikataba ambayo tunaingia na namna gani tuweze kufanya sheria zetu ziweze kumweka Mtanzania aweze kufanya biashara vizuri na bila mikwamo kama ambavyo sasa hivi kuna mikwamo. Mfano mzuri ni pale kwamba mfanyabiashara wa kimataifa ameingia mkataba la SA na TANESCO. Lakini sheria za sasa ni kwamba huwezi kumshtaki TANESCO kwa sababu anavaa immunity kwamba yeye ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo itabidi umpe notice ya Attorney General miezi 3 mpaka atakapoona yeye ni sahihi kuingia katika mashtaka. Sasa kibiashara hili ni jambo gumu sana. Sisi kwa mfano tuna gas pale mkoa wa Lindi na Mtwara, chini kidogo Mozambiki, kwa sababu wao hawakuweka vipingamizi vingi vya kuweka sovereignty, yani utaifa. Wenzetu wameweza kuuza sasa gesi nje na inasaidia kuleta uchumi ukue katika nchi ya Mozambiki. Kwa hivyo moja ya vitu ambavyo tunajifunza katika makongamano haya, serikali itizame umuhimu wa kutumia rasilimali zake ziweze kumfaidisha Mtanzania. Kwa mfano sasa hivi tuna wimbi la ukame, lakini tunaweza kufikiria kwa mbali zaidi, tukaweka mikakati miaka ijayo, hata kama ukame utatokea bado maji yatakuwepo sustainable. Kwa hayo ndio mambo ambayo tunajadili kuona uzoefu wa wenzetu na sisi pia wanaona uzoefu wetu, wapi tufanye kazi kwa pamoja. Eneo lingine ambalo linazungumzwa ni swala la climate change. Swala la Kiswahili chake tunasemaje? Mabadiliko ya tabia za nchi. Kama unavyoona mabadiliko ya tabia za nchi yanatuathiri sasa. Je, sheria zetu zilizopo zinakidhi kupambana na mabadiliko ya nchi? Moja somo tunalojifunza ni kwamba ukiwa na sheria nzuri za kushughulikia maji, ina maana maji hatakuwa na shida, kwa sababu sheria inasimamia maji lazima yawepo. Kwa mfano katika miji yetu hatuoni sababu ya watu kujenga milimani. Mamlaka zingezuia watu wasipande milimani. Unapojenga milimani automatically umesababisha hali ya joto na ya mazingira kubadilika. Kwa hivyo tuwe na sheria ambazo zinatizama Tanzania miaka 100 ijayo. Na kama sheria hizo hazina tija, tunaona shida gani kuzibadilisha? Serikali ina wajibu wa kubadilisha sheria ambazo zinaathiri mazingira. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kongamano hili linatusaidia pia kutupanua uwezo wa kuona mbali na kuona dunia nyingine nafikiri nini. Lingine ambalo litazungumziwa ni swala la arbitration. Arbitration ni namna ya kutatua migogoro badala ya kwenda mahakamani kila saa na kuongeza makesi mahakamani. Je, tufanye namna zipi nzuri ya kutatua migogoro bila kwenda mahakamani? Kwa mfano sheria zilizotungwa 1919 mpaka 2019 na 2020 zimeathiri sana mikataba ambayo tumeingia na nchi mbalimbali, yani multilateral and bilateral treaties. Ni jambo zuri kulinda rasilimali zetu, Lakini ni vizuri pia kuona namna gani tunafungua milango ya kutatua migogoro ambayo sio ya lazima. Kwa hiyo hapa tunahitaji pia uwezo wa majadiliano, uwezo wa kuwa na chombo au vyombo vya kutatua migogoro. Sasa kwa vile tumeweka sheria ya kuanzisha chombo hicho cha kutatua migogoro, ni vizuri sasa chombo hiki tukakipa uwezo, serikali kipe uwezo, na tuweke watu ambao ni neutral, ambao hawapo kwenye serikali wala hawapo kwa wawekezaji, ili mtu atakapoona kwamba chombo hicho kipo, hana sababu ya kwenda London au kwenda Sweden au kwenda Marekani kutatua migogoro. Eneo lingine ambalo tutalitazama mchana huu ni eneo la taratibu zinazohusiana na sheria na sheria za fedha, financial regulations and crime. Kwa hiyo hapa tutajikita kuona namna gani, je, sheria zetu zinakidhi wimbi la matatizo ya wizi wa mtandao, wimbi wa matatizo ya utakatishaji fedha, wimbi la fedha ambazo zimewekwa ughaibuni lakini zinatumika kufanya mambo mengine kama terrorism. Kwa hiyo haya ndio mambo yatajadiliwa katika siku ya leo na tuendelee nayo kesho, ni kuongeza uwezo, utaalamu, uelewa na namna gani tuifanye nchi yetu iweze kufanya vizuri zaidi, hasa katika swala zima la utungaji wa sheria. Haya ndio mambo ambayo tutayaongea, na mimi nadhani ni mwanzo mzuri. Tumesaini mkataba kati yetu na Chama cha Wanasheria cha Uingereza ambao tutakuwa tuna review kila baada ya miaka miwili. Maana yake nini? Maana yake pia itasaidia wanachama wetu ambao ni vijana kujifunza kwao na wao watajifunza kwetu, lakini vijana wetu sasa tunawekea mazingira ya kujifunza namna gani ya kuendesha hii tasnia ya sheria katika kumsaidia Mtanzania na nchi yetu kwa ujumla.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.